Bwana Yesu asifiwe sana. Wazazi wa kiroho, kwamba kuna mtu huyu amekuja, hebu nisaidie kuomba na mimi. Lakini hapa sasa lazima naweka tu precaution. Binti, umepata mchumba, amekupenda na unaona ana vigezo. Ushauri, uende kutafuta kwa single mwenzako. Ni hekima tu ya kibinadamu inakwambia. Huwezi kwenda kwa single mwingine mwambie, vipi yule kijana unamuona? Unaweza kukutana yeye ndio maombi yake yako pale. Anakudiscourage, anakupiga kikumbo, kesho unakuta wamesimama. Kwa hiyo tafuta wazazi wa kiroho ama familia ambayo uko machua, ambao unaona kweli ndoa yao ina ushuhuda. Nenda uwashirikishe. Mimi nilipochumbiana na Karo, yani wiki hiyo hiyo nikawa nimepata na msimamizi kaka ambaye ni rafiki yangu. Mwaka jana ni mwaka huu ndo alifariki Brother Roger. Yeah, mwaka jana. Yeah, mwaka jana. Lakini nilimshirikisha mapema. Wakaanza kuwa kama mentors wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana hakuna mahusiano ambayo hayana migogoro. Labda uchumbiwe na malaika, na malaika hawachumbii. Mtapishana pishana, una mitazamo na nini, lakini mkiwa na watu ambao wanaomba na ninyi, wanawashauri, wanaambia yeah, this is normal, hii mna solve hivi na hivi, mpaka mnafika salama, mnakuwa na shahidi. Lakini uchumba wa siri, yani utadhani FBI sio unatafuta nini? Yani, hey. No. Tafuta watu wa kuwashirikisha. Lakini tafuta mtu ambaye yeye ameshavuka. Mariamu alipopokea ujauzito kwa uweza wa Roho, alienda kwa shoga yake. Alienda kwa mama anaitwa Elizabeth. Elizabeth yeye tayari alikuwa ameshapokea muujiza, yuko kwenye mwezi wa 6 wa muujiza wake. Mariamu akaenda kwa huyo mama, akakaa naye miezi mitatu, first trimester. Kwa wale mnaofahamu mambo ya ujauzito, ile miezi mitatu ya kwanza ndio kasheshe. Kuna kutapika, kuna kusikia kichefuchefu, kuna nini. Huyu Mariamu hakwenda kwa binti mwenzake, maana hana hiyo experience. Akaenda kwa mama ambaye ameshavuka huko. Na wewe kwenye mahusiano yako, ule muda wa kwanza, first trimester, ndio mimba waga inaharibikia hapo. Lazima uwe na watu sahihi wa kusimama na wewe, wa kukuombea. Kijana wa baba ambao wako machua ni kanisani, tafuta mmoja ambaye unamwamini, sio mwenye tarumbeta tarumbeta, unayemwamini. Tuko pamoja eh? Amri ya ngapi? Ya 7. Uchumba sio ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Uchumba sio ndoa. Kwa hivyo kuna privileges zingine za ndoa hautakiwi mzipate kwenye uchumba. Ndio maana sex inaitwa tendo la ndoa, sio la uchumba. Tuko pamoja? Sex sio tendo la uchumba, ni tendo la nini? La ndoa. Mwambie jirani yako hakuna tendo la uchumba. Anakuja mwanaume kibuyu, anakwambia sasa kama unanipenda sasa usinionjeshe. Akuonjeshe, kwani unauza karanga? Mwambie siuzi karanga mimi. Unanipenda, subiri, si utanioa. Kama una moto tufunge tu harusi haraka, kwani nini? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haonjeshi mtu hapa.
Ngine mnanuna. Baada ya hapa kuna toba zitatembea. Huu ndio ukweli. Tuko pamoja ndugu zangu. Kwa hivyo uchumba sio ndoa. Sio uka confuse. Yaani ukaanza kumuona wewe mchumba kama mume wako. Kwamba kila anachokitaka mara umeenda kumpikia ni wewe. Wewe. Unampikia yeye mkoma hawezi kupika. Mara umeenda kufulia si nini wewe. Don't make yourself cheap. Sawa dada zangu. Yeah. Uchumba sio ndoa. Huwezi kunifulisha eti njoo nifulie weekend hii, njoo ufue. Na wewe unakwenda. Si ndio hivyo askofu? Mchungaji. Amri ya 8. Bado 2. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa nimemaliza hizo zinawatosha. Amri ya 8. Naomba fungua macho yako na unisikilize kwa makini. Ni maneno ya mzee haya. Tuko pamoja? Sisi kama wachungaji tumeshasikia kesi nyingi. Na unisikilize, fungua masikio yako ya rohoni na mwilini. Mmeshafungua? Hatushauri wachumba kufanya biashara pamoja, kuchangia mtaji, kununua kiwanja, kuwa na akaunti moja. Don't do that. Ikija kuvunjika utajuta. Kwamba huyu mchumba wangu tumefungua, tunanunua shamba pamoja, tunawekeza pamoja, mradi wetu wa kuku. Wewe subiri, kila mtu afanye mambo yake kwanza. Tumeona kuna mabinti wametapeliwa, wameumizwa, vijana wameumizwa. Unaanza mradi wa kusomesha mtoto wa mtu, siku ya graduation anakuja chumba nyingine, sijui utajinyonga. You have to be wise. Unaweza ukamsaidia mtu kwa upendo, lakini lazima muwe very careful inapokuja kufanya partnership kwenye mambo ya fedha na vitu kabla hamjafunga ndoa. Uchumba sio ndoa. Wangapi mmeshaona chumba ambazo zimevunjika? Uchumba ambao umevunjika kila mtu ameona. Sasa usijipeleke kama bwege. Yaani amekwambia tu nakupenda. Okay, sasa mshahara wangu kadi ya benki hiyo, dia. Na manaume mengi yanawachuna wadada wenye kazi. Dia, kama unanipenda si niwe na kushikia kadi. Nipe pin code yako. Linasafisha hela fu. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Lazima tuwaambie mambo magumu kwa sababu walokole wamejaa ujinga. Kila kitu imani, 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 mpaka unasahau kichwa. Mungu alikuwekea ubongo uweze kureason. Huyu mtu ambaye hawezi kufua na socks, mnaenda kushare biashara, itasimama hiyo biashara? Ajifunze kufua socks kwanza. Use your common sense. Tuko pamoja watu wa Mungu. Najua mengine na ya kwanza humu. Wewe kwazika ndio upone. Usifungue biashara. Mmechangia mtaji. Kama tumechangia mtaji, kila mtu aweke hela yake. Faida tunagawana mpaka tunapoana tunakuwa mwili huu mmoja, biashara inakuwa ya kwetu. Sasa wengine unaanza roho inadunda, labda Mchumba ndo ana gari yako. Usimnyang'anye, tumia hekima. Sio ukamnyang'anye kesho asubuhi. Tumia nini? Hekima kureverse mambo na kukaa kwenye mstari. Lakini kama anakutamani kiasi hicho, anataka mfanye kazi pamoja, mwambie nioe. Serikali inasema siku 21 zinatosha, tangaza. Kwani sisi tutakataa mzee? Tunakufungisha ndoa. Tuko pamoja? Haya. Amri ya 9. Amen. Amri ya 9. Usiwe kwenye mahusiano na mvulana. Marriage is not for boys, marriage is for men. Ndoa sio kwa ajili ya wavulana, ndoa ni kwa ajili ya wanaume. Kwa maana hiyo, mwanaume atawaacha baba na mama, naye ataambatana na mke wake, nao watakuwa mwili mmoja. Ukiwa na mchumba unamuuliza lini unakuja kwa wazazi wangu? Nitaongea na mama kwanza. Lini tunaenda kwa mchungaji? Nitamuuliza anko. Hilo ni pumbavu linakupotezea muda. Kuna mavulana ya miaka 35. Kuna mavulana yana miaka 40. Na ukiolewa na mvulana una shida. Hata kukushonea nguo mpaka aongee na mama yake. Mama, unaonaje nikimshonea kile kitenge? Ah, sitaki. Upati. Hakikisha huyo una mahusiano naye ni mwanaume.